Hi, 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 hi. Welcome to this YouTube channel. It has been long. Kuna episode ilifaa kudrop haijadrop, but then we are working on it. Sitasema ni technical issues, sitasema ni nini, but shughuli zimekuwa nyingi, but then we are here to catch up on Ni God Manze episode 8. Mi nazidi kuwashukuru kwa vile mna watch video zangu, mna subscribe, mna share, share, share. Kama hujashare si ufanye tu hivyo saizi. Let us get more subscribers, let us get more views from you guys. Nashukuru sana. Tunaingia Julai, na Julai ni mwezi yenye uko na mtihani inaitwa mock, so hapo ndio maana ninaingilia hapo kwa July. And nikiongelea mock, not any other class, I'm talking about class inaitwa form 4. So tuingie kwa story direct tukiteremka. Nimeingia shule 16 February, Misiani Girls. It was a provincial school. Provincial school. Yeah. Zile zenye ulikuwa unafika namba marks zako hazikuallow kuingia hapa. Those were the schools. So nimeingia Misiani Girls form 1, nimepelekwa dom inaitwa Kilimanjaro Dom. Kuingia Kilimanjaro Dom, najua unashangaa where I'm headed to. My story today utaijulia tu mbele. Nikiendelea na details utajua kwa nini ni mock, kwa nini ni July, kwa nini, kwa nini, kwa nini. All your questions will be answered. Nimeingia Kilimanjaro Dom. Kuna ma prefects wa form 4. So hao tu ndio ma form 4 wako hapo, the rest ni ma form 1s. So tumepiga mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimeingia still at Kilimanjaro Dome. Maisha ni tamu. Tulikuwa tunaosha siku ya communals, tunapewa mabiscuit hapo because it was the cleanest. Yeah. Kufika fast forward, kafika form 4 first term. Kuingia form 4 wakasema all the form 4s tutapelekwa dom moja inaitwa Kilimanjaro Dome. No, tunatoka Kilimanjaro Dome, form 4 zote wanaenda Panda Dome. Panda Dome ni second floor, so tunaenda yenye iko na upstairs, tunaenda huko kwa juu ma form 4 kapelekwa. So mi nilikuanga naogopa watu, si ati nimeacha, sasa naogopa kidogo. I used to fear people a lot, so nilienda nikatafuta mahali penye sitakuwa na interact na watu sana because kabla niwazoee hizo maform 4 zingine itakuwa tricky. Juu wengi tulikuwa tunapatania lab hivyo, so hatukuwa tumezoeana. Nikaingia nika make sure pale karibu na mlango on my left, the first bed ni ya kwangu hapo. Nikaingia nikashika hapo. So people are like, yo, umechukua hapa karibu na mlango, sijui wezi wakikuja they'll attack you first. And I was like, I'm okay with this place, it's just a nice place for me. So tuka happen kwenda trip autogeography. Tulienda Hell's Gate, Olkaria huko Naivasha, Sagana Fisheries, tukapitia Mwea. So we went twice because round 1 ilienda na watu wa geography, of which I was there, nikaenda. Round 2 tukaenda kama watu wa physics and I also went. So nilienda mara mbili. Na lazima ilipiwe. Yeah. Tuka happen Jicho 4 Production wakakuja shule, tuka watch set books, but hatukuridhika cause tena tulisukumana. Second term tukaenda theater, tulikuja hapa Nairobi Theater Pangani, National Theatre. Tuka watch set books. So kuna time pia tulikuwa tumealikwa, tulikuwa tuende maths and physics contest, of which at first tulisumbuana kidogo cause the school haikuwa inataka tuende, but then we pressured them, tuliwaambia lazima tuende. Tulienda ofisi ya principal ilikuwa upstairs. It was on a Friday evening, I remember. Tulikuwa tumeambiwa tunafaa kwenda, but then watuambia kuna signature iko missing, of which without this signature hatuwezi enda hii safari. He, wenye tulikuwa tunaenda Vespers tulienda nusu, wengine wakabaki wakiguard principal asitoke aende home kama hajatusainia. So secretary atuambia ati the principal is busy, ati sijui ako na nani, haezi tushughulikia. Where we didn't go. Wale wenye tulitoka Vespers tulikuja tukajoin wengine pale juu. So Ofisi ya Prince iko upstairs. Tunawambia, if you don't sign this na msipotolewa tuone Prince, tunajirusha chini sisi. Ai bana, tukufe. Mbona mtaki tuende contest? So the principal approved, but she approved it later, way late, huko 6:30. Kwa approve ndio sasa watu wakakimbia, wale wenye wako na hawako wameconfirm manguo wakaenda kuomba, juu kulikuwa na manguo za funky. Si nguo tu zozote zilikuwa zinaenda kila mahali. Approve, but the catch was small hapa. Kesho yake alikuja akatuambia, hiyo Saturday saa tukienda, akatuambia, mulinisukuma sana. I didn't want you guys to go, but since mlinisukuma, mkienda you must come here as number one. Ambio tutakuwakilisha vizuri sana, we'll bring that number here. We didn't disappoint, though the questions were so hard. Ni za form 1, form 2. Na unajua physics ya form 1, form 2 ni half a mark, half a mark, half a mark, kabla ufikishe hata 3 marks, we umesweat. Na paper ni 3 hours, but we did it. Tukasukuma, tukasukuma, tukasukuma. Sasa tumefika ni July, ni mock exams. So hii mock exams, by this time Prince mwenye alikuwa sasa ameenda, mwenye ameingia ni mwenye alikuwa deputy, sasa anaitwa Mrs. Musyoki. I guess aliingia tukianza whatever, bora ni alikuwa prince hiyo time. Our supervisor alikuwa ni mwalimu kutoka Kangundo Boys, which was our boys school. But in terms of the exam, we were rivals. So amekuja, yeye ndio our main supervisor for the mock exam. So tumeanza mock, it is progressing on well, but then jioni si tuko nje tunacheza sa Prince anabuy soda, tunakunywa tu hapo, tunajibamba. So this day information reaches us. I don't know how it came, through who or through whatever means, vile high schoolers wanajuanga vile wanapata information, that Kangundo Boys imestrike. They are in the lab wakipasua ma beakers, wakiharibu vitu. Prince huyo mwalimu wao akituangalia sisi supervisor wetu ako like, but nisini umetulia, why are my boys breaking things? Hey, hiyo ikaisha hivyo. So ni kumaanisha strike zimeanza kwa mashule. Now you see where we were headed to. Strike zimeanza. Si tunaendelea na mtihani kawaida. So ikafika siku fulani tulikuwa nafaa kufanya hii karatasi iko na mafasihi, hizo dondoo and stuff, ikaletwa before tuletewe paper 1. People complained a lot, like mbona watuletee paper, we were not ready for it, sijui nini nini. The complaints died down, but then some people had mentioned, watuletee hivi sisi hata tutagoma, hizi ni wanatufanyia. We took it lightly, si msema tu tutagoma, hii shule hawezi goma, kwanza ni wasichana, ai, they cannot, hapa hawezi jaribu. Umdhaniaye ndiye. It died down, the complaints died down. We did the exam, we did the paper 1, the paper 2, tukamaliza hizo Kiswahili tukamaliza. So on this day, this evening, tumeingia class, mimi nilikuwa nakaa dining hall. Nimechukua kitabu yangu ya Gateway Chemistry. I'm revising for chemistry, of which ilikuwa inakuja the following day, came paper 1, paper 2 and CRE. Hey. Na kwa wale mnajua chemistry, the weak van der Waals forces, mambo ya alkanes, alkanols, kama ingia ingi, mimi haiko inaingia hiyo siku. Alafu nasikia niko mgonjwa, ni July tena, nasikia baridi natetemeka, so I'm feeling unwell. But kitabu iko pale, so in short sielewi kitu. And when your health is not okay, hakuna kitu utafanya. Ikiendelea tu hivyo, nyuma yangu kulikuwa na a group which was neither revising nor storytelling. Kulikuwa na unusual movements nyuma yangu. Unusual movements. Unaona watu wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. They are communicating but sisikii kitu. Na ukiwaangalia ama ukipita karibu, there is total silence, nobody is talking. I didn't bother cause si kila mtu na maisha yake, whatever they are discussing, that is their own problem. Mimi na vile nasikia vibaya hivi, let me deal with my own issues.
Ikafika 9, kengele ikalia. I didn't wait, I didn't extend juu form 4 na 3 tulikuwa na extend up to 10. Mimi singefika huko. Kaamka, kaelekea dom, panda dom, nikalala. Majority went because majority of form 4, form 4 wetu tulikuwa tunalala sana during our time. We used to sleep a lot, eat a lot, not doing communals, kazi ya shule tutaki kufanya, we are not being sent, we are not being told anything. Sisi ni ma form 4. Especially time form 1 waliingia, it was chaotic. We were not doing anything. We are form 4 laini, hatutaki kupanga. In short, the rules of the school, they were for form 3 kwenda chini. And time ya mock, kumbuka wale maform 4 wenye walikuwa wapiri wanakuanga wamereduciwa zile their authorities, so ni kama nyinyi. We? So mi nimeenda nimelala. Normally mi ni mtu wa kuamka mapema. Nilikuwa by 4 tukiamka tukishawa, mi niko prep mapema sana. But this day I overslept. Then nikasikia mtu akisema Prince is around. Nikaamka still feeling weak, nikafunga wrap skirt, nikatoa ile night dress nikavaa. So nimevaa games kit, nikaenda class. Took my gateway chemistry again, nikaekelea kwa meza. Now nimeitandaza tu cause I can't get anything, siwezi shika, alafu feeling weird. My instinct zinaniambia all is not well. At this moment Prince akakuja akatoa watu wote dom. This was so unusual, she has never done this. Akatutoa wote tukaenda class. So ali make sure hakuna mtu amebaki dom. Cause matron yeye alikuwa anakuja tunapigana chenga hivi, watu wanabaki wanalala. Juu watu walisikia ni Prince walitoka. So masaa ikisonga songa nje nasikia tulikuwa na dogi za shule. Nasikia zikibweka, but now today hazibweki ile ya kawaida. Normally huwa zinabweka, but today zinabweka. It's like they are communicating. It was kinda, yani hakuko tu sawa. At exactly 5:20 a.m. matron anakuja mbio kwa dining hall. Her communication, alisukuma ile mlango ya kitchen, so alikuwa anatucommunicatea sisi na wale wako jikoni. Akasema panda moto. Actually she said it in Kamba, panda mwaki. Mwaki is fire. This is to say Panda Dom is on fire. Si ile on fire ya wimbo tuko on fire, sio. Yani like inachomeka. Okay, mali nimekaa on my left and on my right kulikuwa na milango and they are open. Za mbele, dining hall yetu ilikuwa milango 4. Za mbele zimefungwa. So yeye kusema panda mwaki, the confusion and everything, ile kuanza kukimbia, imagine tulianza kukimbia kwenda mbele mahali hata hakuna mlango iko wazi, ndio realize karealize hapa mlango imefungwa, karudi nyuma tukapitia hapo juu. Mimi nilikimbia, my first stop ilikuwa nje ya class yetu, form 4 blue. Sasa ndio nikaanza kuangalia kwenda chini, alisema ati nini inafanyika, moto. So nikienda kuturn ndio naona what, huko juu na ni upstairs second floor on fire, stima iko on, inaendelea kuongeza, alafu inarusha the sparks, ndio inani hit like wait, dom yetu inachomeka. We, hii ni 5:20, kuna kale kagizagiza, dom inachomeka, girls are out, the principal amefika, girls are busy screaming. Ni kupiga nduru, mimi sitakudanganya hata nilipiga nduru, sikupiga. Was so confused, was so shocked, hata sijielewi. We, ikafika wakaanza kung'ang'ana kuzima, na wale wenye wanaweza toa vitu walikuwa wanateremsha, but sasa wakasema it is risky wanafunzi wasiingie huko. They called the firefighters, wakakuja wakaanza kuzima, but then haizimiki. Moto ile ya petrol na ya stima zikiungana, you can imagine. So ile dom ili crack katikati hivi, ile dom ya katikati, but haikuanguka, there was just a crack. We, I was studying with my cousin anaitwa Rahab. Rahab alikuwa by this time tukielekea saa 1, 6 tumesaviwa uji, nobody's taking, hakuna mtu anataka kukula, Wakunywe hizo mauji zao na huko. Kamelia, kamelia, macho imefura, anatafuta kazini yake. Tukakutana ndio akatulia, akaniambia nilikuwa nadhani uko kwa dorm, but the principal had confirmed because at this time wazazi walikuwa wamefika, neighbors wamekuja, Modhama Johnson alikuwa amekuja, sijui ni MCA ni MP ama alikuwa governor sijui, hapo Kangundo wamekuja, people have called their parents, they are around. Mi mamangu ako kwa Njenga busy washing her clothes, hata hajui nini inaendelea. Kwambia mi niko sawa. The principal confirmed that there was no student inside the dorm. At this time tumeshtuka, hii ni kusema mock haiendelei. Dorm inachomeka hivi. Nasikia watu wanagombana huko, oh, nilikuwa nimeacha 10,000 yangu kwa sanduku imechomekea huko. And you're like, mwanafunzi 10,000. I tell you, yani nilikuwa tu confused. Nikasema niende class sasa nikae nilale. Ndio ile shock, the tension and everything. Unaenda kulala hivi, mtu akikuguza unashtuka. Mtu akifungua mlango unashtuka. Anything that happens unashtuka. We? So wazazi wakakuja, kuna wale wazazi wao walikuja, so wao walikuwa allowed waende. The calls zilikuwa zinamekiwa, wanasema ni vitu kidogo zimechomeka, but wanafunzi nani akishika simu anaambia mzazi kila kitu imeungua, because actually everything was burnt. Wakati moto ilitulia, tuliingia, ulikuwa unaenda kushika hivi, unashika chuma za bed, like the mattress imechomeka imeisha. Kama sanduku yako ilikuwa ni zile nyepesi imechomeka, ndoo zilikuwa zinachomeka hivi zikishrink kwenda chini. Ile sasa turudi pale kwa wao wakiniambia ati ninalala karibu na mlango, ati sasa mimi wezi wakuja watanipata. Vitu zangu hazikuchomeka, ni ndoo peke yake. The rest, the mattress and everything was okay. Like hapa kwa kona moto haikufika. The fire had started from the sanitation na huko. So the first culprit alikuwa ameshashikwa. Alishikwa immediately wakati alikuwa anaenda kuzima the main switch ya stima. So alishikwa, amewekwa lab. And the rumors were saying that alikuwa lab amepasua beakers anajikatakata. And sasa ni investigation zinaendelea, magari za polisi zimekuja. So tunakaa shule but you're not okay, food inapikwa, nobody is eating, parents are there, tunajaribu kuongeleshwa, hakuna kitu haituingii. So they said hatutaenda that same same day because they are doing investigation. So waka carry out investigation. Ule mwenye ako lab yeye alimaintain huko. Investigation zikafanywa, ikapatikana kwamba wenye walikuwa wameleta petrol ni altar boys from the church yenye tulikuwa tunaenda, waliletea wanafunzi wakawapea petroli. And the first person mwenye mzazi alifika kwa shule gate alikuwa, imagine, ni mwenye walisema the so called ring leader were the people who led in strike. Mzazi wake ndio alikuwa wa kwanza kufika shule, so no wonder they didn't release learners. Hapo mbele nilikwambia watu walienda, they never went. Because imagine kama wazazi wangekuwa wanachukua watoto wao, it means huyu msichana mwenye alikuwa amelead in strike angekuwa ameenda. We, uongozi ya shule ni ngumu. We had this girl alikuwa head girl. So the information came later that petrol yenye walileta, since walikuwa wamchukia, ililala chini ya kitanda ya head girl. So imagine all that night aliconsume ile petrol. Walikuwa wanataka kuchoma wakianzia kwa bedi yake. I don't know what she had done to them. Sijui, hey, kulikuwa tukutaf. So wakafanya investigation. It was a collab between the form 2s and some form 4s. So hao form 2s wakashikwa, wakashtuliwa viboko, wakaekelewa, wakatoa list ya watu wenye walikuwa wamelead strike. Among the many wenye walikuwa wamelead kwa hii strike was my friend who I won't mention the names, I'm not mentioning any names. So tulikuwa tumetoka, I had gone, tulikuwa tumeenda shule yetu My primary school tulikuwa tumeitwa for a celebration of 20 years, tukapewa a wristband kama hii, but sasa ya red na keyholder ya celebrate 20 years. So nilikuwa nimempea wristband yangu ya red. So sasa wameshikwa wamewekwa kwa gari ya polisi. So siwezi muitisha. Walienda jela nayo. So at first ndio watu huyu mwenye alikuwa nimepea wristband, mi alikuwa beshte yangu. Hata nilikuja kuwa shocked kusikia alikuwa among the people who had led, na nilikuwa ameanza kuwa beshte yangu hiyo hiyo second term hiyo hiyo hiyo. We, she was very innocent. I used to like her. Alikuwa ametulia, very calm. She surprised me. We. So hiyo time yenye tuliambiwa kuna strike, so wakianza kusema suspects watajwe, hao wenye walikuwa wamelead strike walikuwa wanatupea stories. Watuambia ho ni majirani wamerusha sijui ni nini hiyo walirusha huko juu kwa dom ndio ikachoma, si mwanafunzi, mwanafunzi hawezi fanya kitu kama hiyo. Oh, sijui ni maybe ni Kangundo boys walikuja wamechoma. They used to blindfold us, sugarcoat story, na tuliwaamini because hey, sasa mwanafunzi wetu anaweza fanya hivi? Kwanza anaweza toa wapi petrol? We all that while investigation ikiendelea, tumeshinda na yeye, tumeshinda na yeye until time alikuja kuitwa. Kumbe nimekaa na mtu mwenye alikuwa anataka tuchomekee dom. My God. Cause it is one girl mwenye alikuja akatuambia yeye alirudi sasa ile alikuwa anataka kuchoma, akawaambia they should not burn the dom watu wakiwa ndani. Ndio nikikwambia ni God manzee, ni God manzee. Juu guy, ile dom dirisha zetu azi serikali bado iko imetoa ile rule ya like the windows should not be sijui zile machuma hizo magrills ziwekwe hapo zile zenye unaweza toa, na hata ikitolewa okay, kunachomeka ni uko second floor. How do you jump from second floor kwenda chini na expect kuwe uko tu sawa? Still haingetusaidia. Imagining of this kitu ilinipea stress. Nilikuwa like, so if we had gotten too close to her, ningekuwa kwa hiyo squad ya wenye wali organize. I didn't, but she was so secretive. All this was happening and I never knew a thing. I thank God I used to just be, if I befriend you ni ya hi hi tukienda. I never used to kukaa zile ma groups za wasichana za high school like yo, hapo singepatikana. So alienda jela na wristband yangu. Nikakumbuka mzazi mmoja alikuwa ameambia mum that nikiingia secondary asinipeleke secondary moja na sistangu because of things like this. Imagine if we were in one school alafu kuchomeke and then in short to okay, strike ili happen, you were shocked, walishikwa wakaenda, walikuja kufanya exam, walikuwa wakuja wanafanya wanaenda. Mmoja alipigia mzazi akamwambia tumeshikwa, tulichoma shule. Mzazi alimwambia choma hata hiyo cell mahali huko utoke. Because they were given a bond of, they were to be released on a bond of 50,000.